Wakati wana kindakindaki wakiomba Harmonize aweze kujengewa sanamu, unaona, na serikali yake. Sasa kiukweli tumeona namna ambavyo wasanii wengi wamekuja wamempongeza. By the way, katika ile performance alitisha kinomanoma, na hii ni baada ya yeye kuweza kufanya ule wimbo #sorry. Marioo naye ameweza kuipa saluti sorry ya Harmonize na akasema kabisa kwamba Konde kama akiingia hizi anga ambazo anazifanya sasa hivi lazima tushike vichwa, lakini pia hatuwezi kupata msanii kama huyo. Serikali huru ya Tanzania imeomba tu imjengee sanamu Harmonize Mtwara kwa heshima ya vijana wote wapambanaji, kwa sababu wamedai anajua sana anachokifanya kwenye ile performance ya Sick VR ni maajabu sana, sio poa, ametisha mno, na ndio msanii ambaye watu wengi wanamwangazia mbali na wanamtegemea. Pia shout ya kupewa tu kuripostiwa na Africa Entertainment Award USA kupitia page yao ya Instagram. Pia hii imezua wasiwasi na watu wakaamini kabisa kwamba imekuwa touched hii performance kwa watu wengi sana. Harmonize ameanza kujitengenezea jina tena kwa ukubwa zaidi mpaka ameanza kuzua wasiwasi na tafrani kwa watu wengi. Ebana, Marioo ameweza kutoa shout kwa Harmonize, ameipa saluti #sorry ya Harmonize performance ambayo aliweza kuifanya na akatisha kinomanoma, na hii ni baada ya kuweza kuacha bumbwazi usiku wa kuamkia ile jana, unaona, na alitegemea mambo mengi sana. Kwanza kabisa katika ule wimbo aliuandika ili kuomba msamaha hadharani kwa mke wake wa zamani Sara, na pia vile vile akaingia pia IG akaomba msamaha. Unaona vitu vingi aliweza kuvifanya, lakini pia tukaona namna gani ambavyo ile performance imepokelewa kwa utofauti kabisa, yani ni tofauti na vile ambavyo hata yeye alikuwa ametegemea. Hashtag sorry imekuwa ni moja kati ya zile performance nyingi alizofanya, na imekuwa ni moja kati ya performance iliyopendwa na watu wengi zaidi ya watu wote waliokuwa wanafuatilia ile live performance wameweza kupenda video clip hiyo ya live performance ya hashtag sorry na nyimbo zote alizoperform. Nataka tu nikueleze kwamba the brand new video, yani unreleased, kwamba ni ngoma ambazo bado hajazitoa na hatujazisikia kabisa. Harmonize ameweza kupewa shout hiyo na Marioo kupitia Insta story yake ambako ameandika Konde akiachia au akiingia angaizi lazima mshike vichwa, akaweka vimoji vya kushika kichwa na yeye akaweka kimoji cha moto, alafu akaweka noma. Alafu hapo ni baada ya yeye kuweza kurepost clip ya video ya Harmonize katika ile performance ya hashtag sorry ambayo aliweza kuifanya usiku wa kuamkia jana. Na tumeona sio tu Marioo, nilikusogezea Ray C, nikakusogezea Mange Kimambi, nikakusogezea watu wengi ambao waliachia shout, lakini pia nikakusogezea na story ya Corey de Bello, namna ambavyo ameweza kumpa shout za kutosha. Lakini kuna kina Young Skulls, kuna wengine wengi ambao wameweza kuonyesha kwamba Harmonize amefanya, na huku ambako tunaelekea basi ndiye msanii ambaye atatazamiwa kwa namna tofauti zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Na kiukweli hivi ndivyo ambavyo tunataka in the industry, na wasanii wengi wanatamani kuona haya. Lakini sio hao tu, kuna kina Country Wizzy Angela, yani Konde Gang nzima, lakini na nje pia Konde Gang watu wametoa shout za kutosha. Team WCB pia imeonekana nao kama wameelewa, sio wote lakini wachache wameelewa na kuona kabisa kwamba vitu ambavyo anavifanya Harmonize aki keep going, aki keep moving, pia bila kusahau kumshukuru Diamond Platnumz, ata success na atafika mbali zaidi kwa sababu anafanya na anajua kitu anafanya. Mimi ni Titina wako Aniana, subscribe, turn on notification ili uwabariki zaidi. Bye bye.